Lakini kuhusiana na Prince Dube, mimi ni moja kati ya watu ambao hata wakati ambao msimu unaanza sikuwahi kutokea kumkubali Dube. Huo ndio uhalisia rasmi, chuma cha Mjerumani. Dube hata kama akiona klipu hii, Dube hana sifa ya kucheza Yanga.
Eh?
Tangazo la taifa, Dube hana hadhi ya kucheza Yanga Afrika.
Kwa nini?
Kwa sababu kama uongozi wa Yanga itawapendeza, wana kila sababu ya kumkata hata mshahara mwezi huu.
Chuma unasema?
Kama uongozi wa Yanga itawapendeza, wana kila sababu ya kumnyoa mshahara mwezi huu. Uwezi ukawa na striker katika mashindano ya kimataifa makubwa kama haya, nafasi sita unakosa zote. Huyu alitengenezewa nafasi sita na Mohamed Doumbia kwenye mechi ya Angola, kapata nafasi moja. Uwezo ukawa na mshambuliaji ni level ya kawaida kabisa. Prince Dube Young Africans imempalia. Na nishasema siku nyingi, Young Africans sio Azam FC. Kwamba hata usiposhinda hakuna anaye kuhoji. Hakuna. Ndio maana juzi jana ameshinda kwenye timu mbovu mpaka watu wanalia. Yaani timu ambayo iko ICU. Unalia. Ukicheza na Berkane. Ukishinda wewe utazimia wewe. Unaelewa vizuri? Haiwezekani. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Dube ni mchezaji wa Yanga. Lakini kwa sasa naona kabisa uongozi wa Yanga uanze kufikiria huyu mchezaji hapaswi kubaki Yanga Africans msimu ujao.
Maana yake hawapishe.
Awapishe Yanga Africans, yes. Kwa sababu ninachokisema hata mwana Yanga ambaye amekuja uwanjani ameona the way ambavyo goli kwenye 6 box anakosa. Haiwezekani. She, nafasi ambazo umezipata kwa Silver Strike huwezi kuzipata kwa Orlando, huwezi kuzipata kwa Mamelodi Sundowns. Sometimes inabidi tuambie tu ukweli ili uelewe. Unaelewa vizuri? Dube hana hadhi ya kucheza Young Africans. Huo ndio ukweli na viongozi ili walipokea. Tupo watu wengine kwa ajili ya kuambia ukweli, kuwakumbusha. Inawezekana kuna mahali walikosea, wakaona Dube ni mali. Lakini ukweli sio pingika. Dube hadhi yake KMC huko akacheze. Ndio uhalisia.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia hii ni mechi ya pili, si ndio? Yaani kama Dube angekuwa ni clinical finisher leo hii tulikuwa tunazungumza Dube ndiye top scorer wa ligi ya mabingwa mpaka hivi sasa. Imagine angepata goli 6 Angola, angeshinda goli 4 za leo, ngapi huko? 10 hizo. Nani anamfikia hapo? Maana yake angekwenda kuweka rekodi. Umemwona Fiston Kalala Mayele? Bado pengo la Fiston Kalala Mayele Young Africans lipo linawatesa. Huo ndio kweli.
Ah, lazima umtaje.
Kwa kuna mzimu wake hapo.
Lazima. Lazima. Yaani lile bundi la Mayele liko pale. Unajua kipindi ambacho Mayele yupo ulikuwa unacheza na Yanga alafu unacheza na Mayele.